Na mlisi wa Zimbwe Junior.
Hamidi Khadim yeah, ni mchezaji mzuri sana, ni fullback moja bora sana sana, na huyu ni fullback bora kuliko hata Mohamed Hussein.
Huyo ambaye anakuja.
Yes, huyu ni fullback bora kuliko Mohamed Hussein. Yaani ni mbingu na ardhi, ni watu wawili ambao huwezi kuwalinganisha, watu wawili ambao huwezi kuwalinganisha. Yaani Simba wamepata fullback ambaye ni bora mara mbili ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Naomba uweke kauli tena kwa sahihi.
Yaani Simba wamepata fullback wa kushoto ambaye ni bora mara mbili ya Mohamed Hussein Tshabalala, labda arogwe. Lakini asiporogwa ni fullback bora mara mbili ya nani? Ya Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala pale alipo ndo amefika mwisho, hakuna kitu ambacho anaweza kukiongeza pale. Ndo maana mimi nashangaa kwa nini mashabiki wa Simba wanalalamika, kwa nini kaachwa, kwa nini kaachwa. Yaani miaka 3 mfululizo amecheza kwenye kiwango kile kile, hakuna chochote ambacho kimeongezeka. Lakini Simba haitakiwi kuwa na mchezaji ambaye anacheza season ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye kiwango kile kile. Simba inahitaji kuwa na mchezaji ambaye atacheza season 3, 4, 5 kwa mabadiliko, kwamba kutoka season moja kwenda season nyingine, kwamba kuwe kuna vitu ambavyo vinafanyaje, vinaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Sasa Khadimi ni moja ya mafullback wa kushoto ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Ana uwezo mkubwa kuliko Mohamed Hussein mara mbili yake. Manake kuondoka kwa Mohamed Hussein kwangu naona ni afadhali kwa Simba kwa sababu wamepata mtu ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye ule upande. Angalia game zote ngumu ambazo Simba wamecheza, Mohamed Hussein amekuwa sehemu ya wale ambao wanafanya makosa ya kiulinzi.